Anasema kwenye ule mstari wa 7, anasema wakati wa kulalua na wakati wa kushona, lakini pia wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Sasa ukitaka kuona maisha ni magumu sana huko duniani, changanya hivi vitu. Yaani wakati unatakiwa kunyamaza, wewe unasema. Wakati unatakiwa kusema, wewe unanyamaza. Changanya hivi vitu, ndipo utakapoona huku duniani maisha ni magumu. Lakini ukivifahamu pia hivi vitu, ndipo utakapojua kwamba huku duniani maisha ni rahisi sana. Kwa sababu utajua namna ya kutembea. Hautagombana na mtu, kwa sababu utakuwa unajua huu ni wakati wa kunyamaza. Wacha hili jambo lipite. Wenye hekima wanasema upepo unapokuja tunainama, unapita, alafu tunasimama, maisha yanaendelea. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Sasa jaribu upepo umekuja, wewe umesimama tu. Umesimama tu, uwe na hakika utakubeba na bado hakuna atakayekutetea. Kwa nini? Ulicheza na wakati. Kwa hiyo anasema kuna wakati wa kunyamaza, lakini pia kuna wakati wa kusema. Hivi vitu vyote lazima uvijue, vitakusaidia kwenye maisha ya kiroho, lakini pia vitakusaidia kwenye maisha ya kimwili. Vitakusaidia. Lazima uvijue, na ukivijua unapata faida. Lakini pia mtu yoyote anayezungumza pasipo kufikiri anazungumza nini, kwa lugha rahisi kabisa tunasema huyo mtu ni mzungumza ovyo. Narudia, sijakosea. Narudia. Mtu yoyote anayezungumza pasipo kufikiri, mtu yoyote anayezungumza pasipo kufikiri, haijalishi ni wa cheo cha namna gani, haijalishi, lakini anapozungumza pasipo kufikiri, huyo mtu tunamuita mzungumza ovyo. Angalia kile kitabu cha Methali sura ile ya 12. Kitabu cha Methali sura ya 12. Kitabu cha Methali sura ya 12. Kitabu cha Methali sura ya 12 ule mstari wa 18. Kitabu cha Methali sura ya 12 mstari wa 18. Methali 12 ule mstari wa 18 anasema hivi: kuna anenaye bila kufikiri kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya. Nisikilize, anasema kuna anenaye, maana yake kuna mtu anasema kuna anenaye bila kufikiri. Yaani kuna mtu anazungumza tu, hajui kwamba hii lugha inafaa hapa mahali au haifai. Hajui haya maneno hapa yanajenga au yanabomoa. Anazungumza tu. Yaani anazungumza tu. Unajua kuna watu wengine wanazungumza kwa sababu hawajui kwamba kuna hesabu ya maneno unayozungumza. Kwa hiyo mtu anazungumza tu. Sasa hapa anasema kuna mtu anazungumza bila kufikiri, bila kufikiri. Na mtu huyu anayezungumza bila kufikiri, kwa kawaida tunamuita mzungumza hovyo. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukazungumza mahali ambapo hukutakiwa kuzungumza ukaleta madhara, aidha kwenye familia au kwenye jamii. Angalia kitabu cha Wakolosai sura ya 3. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 ule mstari wa 2. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 2. Kolosai sura ile ya 3 mstari wa 2. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 2. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 ule mstari wa 2 anasema hivi: yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Sasa huu ni ushauri wa Roho Mtakatifu. Baada ya nini? Baada ya huyu mtu anayefikiri, anayezungumza pasipo kufikiri. Anazungumza tu. Sasa Roho Mtakatifu anakuja na ushauri. Anasema yafikirini yaliyo juu. Maana yake anataka kusema fikirini ya kimbingu, fikirini habari ya ufalme wa Mungu kuliko kufikiri yaliyoko hapa chini. Kwa sababu yaliyoko hapa chini mkiyafikiri, mtazungumza katika fikra hizo ambazo katika hizo hakuna kujenga. Kwa hiyo kumbe kuna mtu ambaye anazungumza tu pasipo kujua madhara ya nguvu ya maneno yaliyoko kwenye kinywa cha kwako. Kuna nguvu iko kwenye maneno. Iko nguvu iko kwenye maneno. Kwa hiyo inategemea unaisemaje. Inategemea. Inategemea. Lakini Roho Mtakatifu anachotushauri hapa, anatushauri kitu kimoja tu, ya kwamba ni muhimu sana kuyafikiri yaliyo juu Kuliko kufikiri yaliyo chini, kwa sababu yaliyo juu yatatujenga kuliko yaliyo chini. Mungu asifiwe. Na kama unakumbuka vizuri, jana nilikwambia nikasema utakiwi kusikiliza kila kitu. Yapo mambo mengine hata yapite. Kwa nini? Kwa ajili ya afya ya imani yako. Kuna mengine ukiruhusu kuyasikiliza yatabomoa imani yako. Leo asubuhi kwenye saa 4 hivi, kuna rafiki yangu mmoja amenitumia klipu. Aliponitumia ile klipu, wakati naifungua ikawa inazungumza kitu kigumu. Na ilipoanza kuzungumza hicho kitu kigumu, ghafla sikutaka kuisikiliza yote. Nikafuta, nikaondoa. Kwa nini? Kwa sababu niliona ile klipu inakonipeleka nikiisikiliza mpaka mwisho, imani yangu kwa Yesu itaanza kupungua. Kwa sababu amenitumia klipu, anaonyesha namna ambavyo mkuu wa kanisa Katoliki duniani anaitwa Papa, si ndio? Anaitwa Papa, kwamba ametangaza kuifuta Biblia, imepitwa na wakati. Inawezekana kuna watu wameshasikia hiyo kitu. Sasa nilipoweka tu nikasikia tu kitu cha namna hiyo. Na sasa hii itanisaidia nini? Kwa sababu matokeo yake ni kwamba nitaanza kuiona hii Biblia na mimi nitaanza kujengeka huko ndani kwamba kweli imepitwa na wakati. Na jamaa yule anataja kwamba ni ya karne nyingi sana. Ni iko tofauti na karne tulizo nazo. Alipoanza hayo maelezo, sasa huku ndani nataka kujenga kitu gani? Ni kitu gani nitajenga huku ndani? Maana yake ni kwamba nikiisikiliza mpaka mwisho inawezekana ikanishawishi kuona Biblia niliyo nayo imepitwa na wakati. Kwa hiyo uzito wa Biblia niliyo nayo utapungua. Sasa huyu anataka kunipeleka polini. Wewe akasema sisikilizi, nikafuta. Na sikucomment. Nikafuta, nikaweka hapo. Kwa nini? Kwa sababu lazima niilinde imani yangu, kwa sababu inaweza kushambuliwa wakati wowote. Sasa unailindaje? Kuna vitu lazima uzuie ya kwamba hiki hapa haijalishi huko mbele kina nini, lakini sitaki kukisikiliza. Sasa wewe kila kinachokuja unasikiliza, kila kinachokuja unasikiliza, kila kinachokuja unasikiliza, vingine vinabomoa imani yako. Kwa hiyo lazima ufikiri ni kitu gani, lazima ufikiri na kuamua ni kitu gani unasikiliza na ni kitu gani usikilize. Tanzania kuna huduma moja ilianzishwa, Ashukuriwe Kristo, imefungwa, lakini ilikuwa na wafuasi wengi. Halafu unajiuliza, hivi hawa watu wana fikra kweli? Mtu mmoja alianzisha huduma, halafu misingi ya huduma yake ameiweka kwa nabii, misingi yake ameijenga kwa nabii. Huyu nabii anataka kunitoka, lakini alifanya kitu cha huduma yake, alimwangukia mtu alafu akamwambia nakuambukiza uzima. Sasa huyu jamaa akachukua hicho kipengele, akadaka hicho kipengele, akasema hii ndio huduma yangu. Sasa kwa hiyo, kwa sababu amechukua hicho kipengele ndio huduma yake, kwa hiyo anasema ile huduma ya kwake, ukitaka kuombewa ni mama, ni mdada, ni mkaka, ni mbaba. Staili ya maombezi, unalala hapo, yeye anakuja juu. Ndio staili ya maombezi. Na majitu yanaenda. Yanatoka. Wamefurika, wamefurika. Kanajiuliza, hivi kweli tunafikiri? Kwa sababu nje tuna huduma Kiafrika. Nje tuna huduma Kiafrika. Akiwa piga picha ya kawaida kabisa, piga picha ya kawaida kabisa. Umekuta niko hapa, mama akiwa amelala hapa, niko juu. Piga picha tu ya kawaida tu kabisa. Ukiingia huku ndani si unaona ni ushetani. Mpiga picha tu ya kawaida. Lakini watu wamejaa hapo, wamejaa hapo. Na ukiwagusa unasema huyu ndio mtumishi wetu, huyu ndio mtumishi wetu. Unajiuliza, hivi kweli hata akili tu za kawaida? Wewe lazima ufikiri, lakini ufanye maamuzi. Yaani sio tu kufikiri, lakini lazima ufanye maamuzi ya kwamba ni kitu gani unasikiliza na ni kitu gani unaacha. Vingine hata vipite kwa ajili ya afya yako. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Vingine hata vipite kwa ajili ya afya yako. Sasa sio kila kitu. Sasa anasema kuna mtu hapa afikiri, yani yeye afikiri, yeye Ni muhimu sana kufikiri ni kitu gani. Ndio maana Roho Mtakatifu anasema hapa, anasema yafikirini yaliyo juu.